Hi, hi, hi. Yes, yes. Tell me where you are watching from. Where are you watching from? Where are you watching from? Where are you watching from? Kwanza mambo ni mazuri, kila kitu iko sawa. Naona Dave ako safarini na atapata huyo Wamboi na Elvo pia atapata, atapatikana. So this one is I'm just doing it because of Senior Dave. Unajua watu wengi walikasirika, walikasirika sana, na najua mtu wanga wanakasirika na baadaye watu wanakuja kwa maelewano, wanaelewana. Kusema ukweli, mimi singekuwa malaika Norway, singejua Anita amenitusi kwa ile video, so that make me reacted, really react beyond beyond, and that video goes viral and really react seriously. Tempo yangu ilienda juu nikisikia ameniita mbaya na jina mbaya ati Guka. Guka hiyo ni mzee ambayo hata Baba Kafue at least. Baba Kafue hata sio Guka. Guka ni mtu hata ambayo anatembea na anaenda au tetni, anatembea na anatetni. Tetni inamaanisha yani anatetemeka hivi mzee, yani mzee hata anatembea na anatetemeka hivi. Ananiita hivi. Hiyo ndio kitu nilikasirisha mbaya zaidi. Tena anakuja nasema na suit na simu. Hiyo ndio kitu tena ilinikasirisha mbaya sana. Yeah, hizo vitu viwili. So I think everything is good. Sasa kama kuna mtu alisikia vibaya, itabidi tuache hiyo mambo na let's forgive each other na kila kitu kitakuwa sawa. Hiyo nasema tu kwa sababu ya Senior Dave. Senior Dave angeongea mimi ningeendelea tu, lakini Senior Dave ameongea na Senior Dave is my best friend and I like him. I like the work he's doing. He's very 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 hardworking man na anafanya kazi kwa taratibu, anafanya kazi nzuri zaidi. Ni mtu ambayo akianza kufanya kitu anahakikisha amefaulu. That's why I really like Senior Dave and he's a really hardworking man. So mimi nimependa sana na I hope Anita atarudi nyumbani and that's my prayer and vile vile nilisema lazima arudi kwa Senior Dave, apende asipende. Hiyo kitu nilisema na nataka ikuwe venye nilisema. Otherwise sina mengi la kusema. Mwenye alikasirika jana, hizo tuachane nayo. Mimi pia nilikasirika, lakini sasa naona kama roho yangu iko sawa kwa sababu nimesikia sauti ya Senior Dave. Mwenye alikasirika sana itabidi usahau and forgive each other. I forgive Anita alinitusi, mimi pia alinitusi. Sasa yeye mimi nimemsamee, yeye pia itabidi azoee kitu nilisema, akipenda anisamee, akiona pia anaweza weka chuki kwa roho yake, hiyo sasa ni ile ya chuki ya shetani. Hata Yesu alichapa viboko na kwa sababu ya dhambi yetu, ili atusamee, Mungu atusamee dhambi yetu. So wale walikuwa na tusi, walikuwa na hasira mbaya mbaya, nadhani sasa we are going to be in good terms and let's pray for Senior Dave's family so that najua kila kitu itakuwa sawa. Otherwise sina mengi la kusema hapa. Anita rudi nyumbani, Dave bado amekupenda. Nitatoa hiyo wimbo soon, wimbo inakuja soon. Anita rudi nyumbani, Dave bado amekupenda. Hiyo ngoma inakuja soon, as soon as possible. Otherwise subscribe, like and share. Nyinyi ni watu wa maana zaidi zaidi.